Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 62 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Sagini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto iliyopo ya magari ya kusafirisha mahabusu na wafungwa kwa kuwapeleka mahakamani na kuwarudisha gerezani. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia Jeshi la Magereza ilitenga kiasi cha shilingi milioni 878.2 milioni 878,125,000 katika mwaka wa fedha 22/23 kwa ajili ya ununuzi wa magari matano ya kusafirisha mahabusu na wafungwa katika magereza nchini. Aidha, katika mwaka huu wa fedha 23/24 serikali imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.93 kwa ajili ya ununuzi wa magari 14 kwa ajili ya kuwasafirisha mahabusu na wafungwa katika magereza nchini. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Haki ya Tume Jinai ilibainisha changamoto kubwa sana kwa jeshi la magereza kwa kuwa na magari chakavu sana ambayo yamenunuliwa muda mrefu sana na bajeti inayotengwa ni ndogo na hatuna uhakika kama inawafikia. Sasa maswali mawili. La kwanza, je, katika fedha ambazo wanasema zilitengwa kwa bajeti iliyopita za milioni 882 ya kununua magari matano, je, yamenunuliwa na yamekwenda gereza gani? Swali la pili, kwa kuwa wafungwa hao serikali inatumia gharama kubwa sana kumaintain magari chakavu na hakuna economic benefit tunayoipata mwisho wa siku, kwa nini serikali isitafute utaratibu rafiki zaidi kama kuwa na mikataba ya muda mrefu kwa gharama nafuu ya kukodisha magari ambayo ni decent kwa ajili ya Watanzania hawa ambao wamejikuta kwenye changamoto kwa wakati huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwanyika kama ifuatavyo. Juu ya milioni 878, nikiri kwamba fedha hizi zilichelewa kutoka, lakini tunashukuru Wizara ya Fedha iliridhia kudabo kiwango hicho. Ndio maana katika bajeti ya mwaka huu bilioni 1 milioni 930 zimewekwa kwa ajili ya kununulia magari hayo, na sasa hivi mchakato wa manunuzi umeendelea na maombi ya fedha hizi Wizara ya Fedha yamefanyika ili fedha zitakapopatikana malipo yaweze kufanyika na hatimaye tuweze kupata magari husika. Asante Mheshimiwa. Kuhusu kuingia mkataba wa muda mrefu ili kuboresha haki ya wafungwa kupata usafiri, tunachukua ushauri huo ili tuweze kufanyia kazi, kuona kufanya leasing ili ikiwezekana wakati wote wafungwa wasikwame kwenda magerezani kwa sababu ya ukosefu wa magari. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Mustafa Mwenyikondo Rajab, mbunge wa Dimani, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba sasa swala langu namba 64 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mustafa Mwinyikombo, mbunge wa Dimani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kambi ya Kisakasaka ni kiteule cha 672 Regiment ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo ina kikundi kidogo cha maafisa na askari. Kiteule hiki hutoa huduma za matibabu ya msingi zinajumuisha madawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa wanajeshi waliopo katika kiteule hicho. Maafisa na askari waliopo katika kiteule hicho wanapozidiwa hupelekwa katika zahanati ya kikosi mama iliyopo maeneo ya Welezo umbali wa kilomita 17. Mheshimiwa Spika, hapo awali kiteule hiki kilikuwa kinatoa huduma za afya kwa wanajeshi na wananchi. Huduma kwa wananchi zilisitishwa mwaka 2010 kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za miundombinu kutokidhi kutoa huduma kwa wananchi wengi na upungufu wa wataalamu wa tiba. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa katika eneo la Kisakasaka kipo kituo cha afya cha Fuoni Kibondeni cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kilichoanzishwa mwaka 2004, ningependa kuwaomba wananchi waendelee kupata huduma kupitia kituo hicho wakati wizara inatekeleza mkakati wa kuimarisha huduma za afya jeshini kwa kufanya maboresho katika hospitali za kanda, vituo vya afya na zahanati zilizopo katika vikosi chini ya kamandi mbalimbali nchini zikiwemo zahanati za jeshi zilizopo Zanzibar.
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mustafa Mwinyikondo Rajab, swali la nyongeza.
Nimeridhika na majibu ya serikali.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge.